Endelea na shughuli zao. Hebu sasa tupate mkusanyiko wa taarifa kuhusiana na zile kura za mchujo, ni maandalizi ya kura za mchujo.
Chama cha Jubilee wiki hii kimekuwa kwenye harakati za kupokea stakabadhi za wawaniaji na kutoa mwelekeo kuhusu kura ya mchujo. Viongozi wakuu wakidai kuwa hakuna aliyepewa tiketi ya kuwania ya moja kwa moja, ingawa kumekuwepo pendekezo la kufanyika majadiliano miongoni mwa wawaniaji ili kuepuka kura za mchujo. Na sasa wazo hilo limeungwa mkono na viongozi wanaowania nafasi mbalimbali kutoka katika kaunti ya Mandera.
For over 2 terms now, we have been practicing that. In essence, we have felt its usefulness in so many ways. One way is that it reduces the electoral costs. It's relatively cheaper when it comes to electioneering costs. And two, it enhances or nurtures peaceful relationship between communities.
Hata hivyo, wameonya dhidi ya kuingilia demokrasia eneo la kaskazini mwa nchi kwenye majadiliano ya kuwatafuta wawaniaji watakaopeperusha bendera ya chama.
Mandera County have a rules that if Clan B have ruled for 10 years, another 10 years will be given Clan A. That brings peace between the community because if you see in the public domain, Faisal Abdurrahman Abbas have gone through all those process because he have sit down with the community, the community have decided to pick him. It is even in the public domain because some men who are sitting in five-star hotels and bringing confusion to the community, we are going to reject them because the community living in Mandera County have said very clearly, they said we want negotiated democracy process, and they clearly say that they want a Jubilee candidate. If Jubilee Party make a mistake and pick those men, it's going to be Jubilee versus the people of Mandera.
Lakini wanajubilee kutoka Mandera wakikubaliana na katibu mkuu kuhimiza njia ya makubaliano, wenzao kutoka kaunti ya Nairobi wanataka chama hicho kutotumia mbinu hiyo, haswa nafasi ya ugavana.
Kwa hivyo sisi saa hii tunaomba chama cha Jubilee na Azimio waweze kufanya ile nomination katika chama hicho, ili ikifikia tarehe 22 yule candidate ambaye tutapewa kuwa ndio candidate wa governor akuwe ni candidate ambaye anakubalika na kila mtu.
Wawaniaji hawa wametishia kuunga mkono muungano mwingine iwapo shughuli ya mchujo haitafanyika.
Let them know this today. The people of Kenya and the people of Nairobi will decide. Na wajinga waliisha Kenya. Wale watu wamebaki ni welevu, na wakitusukuma sana tunaweza amua kuchagua mtu mwingine. Let them not impose any candidate on us. Wacha kila mtu akuje ground, auze sera zake, then at the end of the day mwananchi ataamua.
Kwenye chama cha ODM, aliyekuwa katibu mwandamizi Wizara ya Elimu Hassan Nur amezindua azma yake ya kuwania kiti cha ugavana eneo la Mandera chini ya chama cha ODM, huku akimtaja wakili Mustafa Abdullahi kama mgombea mwenza.
Gathered here today for a very simple reason: to introduce to you one gentleman whom my government has selected out of the thousands of educated people in Mandera County. One person who has shown us that he can be the deputy governor of Hassan Nur Hassan. He has been selected from a team of quite a number of applicants, people who have shown interest. Close to 10 people have shown interest in this position.
Ours is the best alternative that is on the table. Our bid brings together with experience, enthusiastic that will restore the hopes of the people of Mandera.
Hatimaye, baadhi ya waniaji wa ODM wametangaza kuwa wako tayari kwa kura za mchujo. Mwaniaji wa kiti cha ubunge Embakasi Kusini ambaye ametawazwa na wazee wa jamii ya Luo kuwania ametaka ODM kuhakikisha kuwa hakuna atakaye hita. Mwaniaji wa kiti cha ubunge Embakasi Kusini ambaye ametawazwa na wazee wa jamii ya Luo kuwania ametaka ODM kuhakikisha kuwa hakuna anayehitilafiana na kura za mchujo.
We engage in this electioneering and campaign period, I want to urge all leaders, not just my competitors in Embakasi South, throughout the country, That after elections, we need Embakasi South. After elections, Kenya is still here. We need to conduct ourselves with decorum. Let us make sure that as we do our campaigns, whatever it is that we say from our mouths, we don't spew hatred, we don't incite our people.
Baadhi ya vyama vitaendeleza kura za mchujo wiki ijayo kabla ya makataa ya tarehe 22 kufika. Daniel Kariuki, KTN News.
Barabara kabisa, mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tarejea baadaye na taarifa zaidi ikiwemo taarifa za michezo. Endelea kuwa nasi.